Habari kuhusu mgonjwa ambaye ameuawa tena maeneo ya Kenyatta National Hospital. Unakumbuka miezi 4 iliyopita kulikuwa tena mgonjwa mwingine ambaye aliuawa, Gilbert Kinyua, katika pale KNH ama Kenyatta National Hospital. Latest incident imeconfirm by KNH inahusisha mwanaume wa miaka 54 ambaye mwili wake ulipatikana katika ward 7B hapo jana on Thursday afternoon, na inasemekana kwamba matandiko yake katika ile ward yalikuwa yamejaa damu, na hii ward 7B iko directly opposite the ward ambapo bwana Kinyua alipatikana ameuawa kwa kuweza kukatwa katika throat yake. Kwa hivyo ni habari ambayo imeangaziwa, lakini habari njema, hii ni habari ambayo nafikiri itatuliza watu wengi. Homicide detective have apprehended Kennedy Kalombotole, the prime suspect behind shocking murder of a patient within a ward at Kenyatta National Hospital. Kalombote's arrest comes after the brutal killing of Edward Maingi Ndegwa, a patient admitted in Ward 7B, a Group C male who was found dead on July 17. Ndegwa had been admitted to the facility on July 11. Ni habari ya kusikitisha sana. Alafu pia Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku ametangaza kwamba serikali ina work to develop a mobile application to monitor civil servants activities and movement. Akizungumza hapo jana katika sherehe moja maeneo ya Samburu County, alisema kwamba wafanyikazi wengi wa serikali wanaguragura, yani decried absenteeism and lateness by civil servants around the country. CS Ruto said the app will provide updates on reporting times by public officers, further recording those who fail to show up for work. The CS added that the downloading the application will be mandatory for all civil servants in Kenya so as to improve service delivery by the government with citizens and residents alike. Yaani wewe kama ni mfanyikazi wa serikali, hii app itakuwa ikiangazia kama umechelewa kazini, kama wengine wetu ambao tunawajua, na pia itakuwa ikiangazia kama umegura. Unajua kuna zamani watu walikuwa wanaacha koti ofisini, unauliza where is so and so, anaambia is within the compound. Kumbe jamaa ashagura, yuko Nakuru afanya biashara na mambo kama yale. Kwa hivyo hii app huenda itasaidia. Alafu pia Athletic Integrity Unit ama AIU ime provisionally suspended marathon world record holder Ruth Chepngetich for the presence and use of hydrochlorothiazide HCTZ relating to a sample collected from her on March 14 this year. Kwa hivyo wanamchunguza, hawajamban, wame provisionally wamemsuspend, lakini baada ya kufanya uchunguzi kuangazia ndio watajua mambo yako vipi.